Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana mama wa kwanza kwa Tanzania hii kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, si jambo dogo, ni jambo kubwa, na hatuna budi wote kwa pamoja kumuunga mkono na kuweza kumsaidia kazi kwa kutekeleza yale maagizo ambayo yanatolewa katika ngazi zetu.
Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa hakika ameendeleza gurudumu la Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba maadui hawa watatu anawaangamiza. Anawaangamizaje? Wenyeviti wa halmashauri wameshasema katika kile kipengele cha namba 1 katika kuondoa adui maradhi, ndio sasa ameshusha mashule, ameshusha fedha kwenye shule, tumejenga madarasa, tumejenga masekondari. Hiyo yote ni kwenda kupambana na adui ujinga, ili watu wetu na vijana wetu wakafanya nini? Wakasome. Hiyo nahakikisha kabisa kwa 100% hilo limetendeka vizuri sana. Shule zinajengwa, vyuo vinajengwa, ili vijana wetu wakaweze kuondoa nini? Ujinga. Lakini katika kipengele cha pili cha maradhi, katika kipengele cha maradhi, mama zangu ninyi ni mashahidi. Sasa hivi huduma za kutolea afya zimeongezeka, vituo vya afya vinajengwa, zahanati zimejengwa na hospitali zinajengwa. Kote huko ni katika kwenda kupambana na adui maradhi. Hiyo ni ipongeze kabisa serikali ya awamu ya 6 kwa kukazia kabisa na kuonyesha kwamba adui huyu na yeye tunakwenda kumtokomeza. Mwisho, adui umaskini. Adui umaskini hapa ndio huwa kuna shida kidogo. Kuna wengine wao wanafikiri katika kuondoa adui umaskini ni kwenda kukaa tu bila kufanya kazi. Lazima tukafanye kazi, na serikali hii imewezesha kwa ajili ya kusaidia ili kupambana na adui umaskini. Akina mama mshabahatika vizuri sana, vijana na yale makundi ya ulemavu, kazi yenu madiwani katika kupambana na adui umaskini, hilo lazima, na tunajua mnalifanya sana wenye vitu wa halmashauri wakwenda kutoa nini mikopo kwa akina mama, vijana na yale makundi ya ulemavu. Kule wakienda kufanya vizuri, ni moja ya kwenda kupambana nini na umaskini, ni moja ya sera ya Chama cha Mapinduzi kuonyesha kwamba asilimia zile zinakwenda kugawiwa kwa wananchi kwa ajili ya mikopo. Lakini bado tena, kama hiyo haitoshi, miundombinu sasa hivi barabara nyingi zinapitika vizuri sana. Tumezunguka mkoa huu kwenye ziara yetu, barabara zinapitika vizuri, ni kuhakikisha kwamba uchumi sasa upande, na uchumi ukipanda, umaskini unakwenda kupungua. Baada
Tumepata kiongozi shupavu mwenye uwezo wa kuiongoza taifa hili. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha siku hizi 365 tunao wajibu wa kujipongeza kama Watanzania kwamba tumepata rais bora, rais mwenye maono, rais mwenye uwezo na rais ambaye anatupenda sisi Watanzania na anatutakia mambo mema. Tumepitia katika wakati ambao baadhi ya wananchi walikuwa na wasiwasi wa viongozi wenye jinsia ya kike, lakini kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa tunaanza kuona uwezo wa binadamu mmoja mmoja bila kujali jinsia yake.